Hassan Maulidi, pasi yake imefika pembeni kwa nahodha wa kikosi Anwar Kilemile, ajaza cross ndani kwa Valentino Mashaka. Baada ya nafasi kadhaa, sasa hii amefanikiwa. Mambo ya Mateus Cunha yanaonekana Meja General Isamuhyo, wakati ambao Francis Baraza haelewi nini ambacho wachezaji wake wamekifanya, lakini hii imefanikiwa. Tazama ule mpira ulivyopigwa, akadondosha bega la kushoto akageuka na kulia. Valentino Mashaka. James Mwashinga, hesabu zake zimekwenda ndivyo sivyo wakati wa kumark Valentino Mashaka. Valentino amegusa mpira bado huko kwenye njia ya JKT, anaingia Karimu Mfaume kwenye nafasi, Karabaka! Salehe Karabaka ameacha balaa kwa wachezaji wa Pamba Jiji kwenda kwa mwamuzi, wakiamini kwamba mpira haukuvuka, lakini yeye hajali. Wanakwenda kuweka pressure wachezaji wa Pamba wakiamini mpira haukuvuka ule. Kienda kuzungumza mwamuzi pia pale pale, lakini sehemu ya benchi la Pamba pia ikionekana kughadhabishwa na kile kimetokea. Kocha Francis Baraza, tazama mpira hapo, mgongano ulitokea, lakini mechi iliendelea. Karim akaiweka pasi kwa Salehe Karabaka ambaye aliupeleka vile vile ndani, alivyogusa naweza ukamtazama Emmanuel Chazi alipo na alipogusa mpira, alikuwa ndani ama alikuwa nje. Haya, Paul Peter, Said Hamis Ndemla, Karabaka ameikata pasi ile kwa Aaron, anaingiza cross nyingine kwenye nafasi, Karabaka! Huyu ni Valentino Mashaka anamaliza kwa kuandika bao la tatu kwa JKT. Dakika ya 70 anakwenda kukupa tena mambo ya Mateus Cunha. Haelewi, na mabao mawili kati ya matatu yanawafurahisha hata wachezaji wa JKT ambao wapo jukwani. Yona Amos, jasho jembamba linachuruzika kwenye uso wake, wakati ambao akifanya kazi nzuri sana Aaron Samuel kwa kuijaza ile cross, free header ya Valentino Mashaka inakwenda kuwapa mlima mwingine Pamba Jiji, baada ya kuamini wanaweza kuvua zile ambazo walitanguliwa, inaongezwa nyingine kwenye kete na mlima unaongezeka.